Haya, na kwa mara nyingine mahakama imeongeza muda wa agizo linaloizuia serikali kukata ushuru wa ada ya nyumba za bei nafuu. Na kwingineko, mbunge wa Nakuru East David Gikaria amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuwapiga maafisa wa polisi. Agnes Oloo na mengi zaidi kutoka mahakamani.
Jaji Maureen Onyango aliongeza muda wa kuendelea kusitishwa kwa maagizo ya kuzuia ada mpya ya nyumba hadi tarehe 10 Juni pale mahakama hiyo itakapotoa mwelekeo. Kesi hiyo ilitajwa leo ambapo kesi 11 zilizowasilishwa na taasisi mbalimbali zilijumuishwa. Baadhi ya miungano iliyowasilisha kesi kuhusiana na maagizo ya serikali kutaka kukata ushuru wa nyumba ni pamoja na chama cha muungano wa wafanyikazi nchini COTU, kile cha waajiri FKE na hata cha mawakili nchini LSK miongoni mwa mengine. Katika mahakama ya Naivasha, mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria, mwakilishi wa wodi wa Nakuru Mashariki Humphrey Mwaniki na waendeshaji bodaboda 14 walikana mashtaka ya uchochezi mbele ya hakimu Esther Kimulu. Hali kadhalika, Gikaria alishtakiwa kwa kuwapiga maafisa wawili wa polisi na kukataa kukamatwa. Wawili hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja, huku waendeshaji bodaboda wakipewa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Kwingineko, watu wawili waliokamatwa katika maeneo ya Kariobangi hapa Nairobi kwa madai ya kupakia kwa nia ya kuuza mchele wa kuoza wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka. John Mbogwa na Jeremiah Kuria walifikishwa mbele ya mahakama ya Milimani walikokana mashtaka yaliyowakabili na kuambia hakimu mkuu Francis Andai kuwa hao walikuwa wafanyikazi tu na wala sio wamiliki wa biashara hiyo. Washukiwa waliachiliwa na dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja. Agnes Olokachola, Runinga ya Citizen.